Bwana Azam mpaka sasa, mpaka bado Azam na Yanga ndio timu ambazo hazijafungwa hata mchezo mmoja.
Ya, nasema timu bora ni timu ile ambayo inashinda. Alafu kitu kingine, maandalizi bora ya msimu yanasababisha matokeo mazuri katika ligi. Kwa hiyo inaonekana Yanga wameandaa timu vizuri, Azam wameandaa timu vizuri, na ndio maana mpaka sasa hivi hawajafungwa hata mechi moja. Tunaona Yanga wanaongoza ligi, Azam wanakuja chini yao karibu. Kwa hiyo maandalizi mazuri ya pre-season ndio yanafanya ligi iwe nzuri, yanafanya timu ifanye vizuri katika ligi.
Anthony Kayombo huyo jaribu kupenya penya, anaitwa Eric Anthony Kayombo, ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa akicheza vizuri sana katika baadhi ya michezo, lakini hii leo ilikuwa kuzungumza kwamba falsafa ya mwalimu inamnyima nafasi yeye kucheza vizuri.
Ya, kwa sababu mwalimu ameamua leo kutumia watu katikati. Kwa hiyo maana watu wa pembeni hawaruhusu kucheza sana mpira. Kwa hiyo maana watu hawaonekani kucheza pembeni. Kayombo ni mtu ambaye anatokea pembeni, ana spidi, inabidi naye kwenda kupiga cross, lakini hawampi nafasi ya kucheza ule mpira. Kwa hiyo yeye hawezi kucheza mpira peke yake akachukua akakimbia nao akapiga cross, lazima awe na mtu anamsaidia. Watu wanamsaidia, watu wako mbali. Kwa hiyo ndio maana leo haonekani anachokifanya ni nini uwanjani. Kwa lazima kama anataka abadilishe, mwalimu abadilishe system of play.
Ya madhambi Deus Kaseke hizo anamwita Ludovic Charles kutoka Kagera, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga wapo kileleni kwa na pointi 27 hii leo, kama atamaliza na matokeo mazuri atakuwa na pointi 30, lakini amezidi mchezo mmoja. Thabani Scara Kamusoko, Donald Dombo Ngoma Sitambo anapasiwa, tukifanya anajua yeye mwenyewe.
Naona leo Ngoma kila mpira akipata anamtafuta Tambwe yuko wapi. Kwa hiyo naona combination ya mwalimu katika mazoezi wamefanya sana combination ya Tambwe na Ngoma na mnafunga magoli.
Au anaona kwamba kaamka na siku ya goli,
Yes.
inawezekana akawa anaona ameamka na goli lake leo.
Ngoma. Ya, Ngoma naye ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kufunga goli, lakini maana kwa assist nako ni sehemu ya kucheza mpira. Kwa anachokifanya anatimiza majukumu yake kwa assist ili Tambwe afunge magoli katika nafasi ya kufunga goli.
Patrick Lewin Tambo anafanya hivyo wakati akiwa tayari kwenye kikosi chake cha Dar es Salaam Young Africans. Kuna mshambulizi ameongeza Paul Nonga,
Mimi napata shida kwa Nonga anacheza nafasi gani pale, mwalimu nadhani atakuwa na nafasi, anajua zaidi afanyaje. Kwa sababu unaona pale kuna Tambwe, pale mbele kuna Ngoma, Nonga amekuja naye, Yemesema Abdul inakuwa Busungu yupo.
kuna kina Busungu leo,
Kwa Yanga inakuwa na mastriker wengi ambao wana uwezo kucheza nafasi ile. Ndio ukubwa wa timu na ndio uzuri wa timu kuwa na kikosi ambacho ni kikubwa. Ukiwa na majeruhi unaona unaweza kucheza.
Donald Ngoma, Ngoma Donald, Deus Kaseke, Juma Abdul, Thabani Scara Kamusoko, goli la nne kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni goli la tatu kwa Thabani Scara Kamusoko.
Ndio naona Juma Abdul anapiga cross ya pili ambayo inazaa goli kutoka nje, anapiga cross, Kamusoko alikuwa katika eneo la kufunga goli, Kamusoko anafunga goli zuri, amwangalia golikipa yuko wapi, hakuna sababu ya kutumia nguvu sana, ni kuplace mpira sehemu ambayo golikipa hamna, likawa goli ambalo goli rahisi ambalo Kamusoko amefunga.
Ilikuwa ni kazi nzuri kabisa alichokifanya yeye mapema, alikuwa kashajua mpira anaupeleka wapi, na kwa sababu alipewa nafasi ya kutosha tu ya kuweza kuutumia ule mpira.
Ndio
Angalia, yupo katikati ya mabeki wawili na washambulizi wakiwa wawili, kama ulichokuwa ukizungumza mwanzo kwamba kama idadi ya walinzi ikiwa ni chache, ni rahisi sana kuleta madhara.
na ndio kosa ambalo linafanyika sana Stand United. Kwanza kosa linafanyika kule kwa Juma Abduli, hakuna mtu yote anayemgasi Juma Abduli. Hamna mtu yote anayemkaba Juma Abduli. Kwa hiyo yuko free anapiga cross, wakati pale ndani Kamusoko yuko katikati ya mabeki wawili. Kwa hiyo mabeki wote wamekaba space, hawajamkaba mtu. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mabeki kukaba space wakati mtu anaweza kupiga mpira kwa mbali. Kwa hiyo kosa linalofanyika Stand United, wanakaba nafasi baada ya kukaba mtu ambaye anafunga magoli, na ndio maana Kamusoko amefunga lile goli rahisi, amechagua sehemu ya kupiga engo ambayo golikipa hawezi kucheza. Zamani sisi tulikuwa tunasema kudele, ule mpira unapiga chini, golikipa anaenda chini, mpira unaenda juu. Ni goli zuri Kamusoko amefunga, ambalo amechagua sehemu ya kufunga, ambalo kabla ya hapo yule Juma Abdul amepiga cross ambayo yeye alikuwa free, ikawa goli rahisi, goli la nne la Yanga.